Na kuamuru tamka kwenye swali yake. Sema wewe nani mteka mtoto huyu? Nani wewe? Nani? Tamka wewe nani? Eh? Niambie wewe nani? Sema wewe nani? Rudisha. Naweka msalaba wa Yesu kuanzia leo. Msalaba wa Yesu ushuke huko. Ukombolewe Filipo. Kombolewa kichwa hiki. Kombolewa fahamu, kombolewa fahamu, kombolewa fahamu, kombolewa fahamu, kombolewa maarifa, kombolewa maarifa, kombolewa fahamu. Na kurudisha, na kurudisha, na kurudisha, na kurudisha, na kurudisha kwenye ufahamu, na kurudisha kwenye ufahamu, na kurudisha kwa ajili ya swali haya. Thank you Lord. Filipo. Filipo. Sema naam. Habari yako mwana. Mngekuwa ni watu wa Mungu. Hapo mnakuwa mtu ashangilia mnaimba kama watu kwetu. Walio furaha ya mwenzio furaha. Vigelegele, vigelegele. Sema. Sema sana. Tulia, tulia. Jibu akujibiwaga. Na Mungu alisema usimjibu. Na leo nafikiri Mungu amekujibu jana na leo. Ulijibiwa? Na hujai kumuuliza tena. Mungu anasema sitamruhusu aulize, aliulize ila nitajidhihirisha. Ni miezi kama 6 nafikiri nyuma, si ndio? Lakini hakujibuaga. Na Mungu anasema usimjibu. Ila mimi nitamuonyesha uweza wangu. Bwana Filipo. Angalia mwanao uko wapi? Filipo. Angalia. Filipo. Unaona hapa amesha block tena. Lakini ajui, anaangalia wewe uliyetuletea utuletea huyu. Ninachoambia kila siku. Yeye alikuwa shule anafundisha sehemu nyingine. Na mtu alikuwa mtu mkubwa sana kwenye shule. Filipo. Nyie mwachie bwana. Mwachie. Yesu ameshamteka. Mwachie kwenye swali yake. Yesu ameshamteka. Mwachie kwenye swali yake. Masikio achia. Kinywa achia. Ay, Filipo. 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 Unajisikiaje hapo? Kwani uko wapi? Uko wapi? Uko wapi hapa? Uko wapi? Eh? Unaona tuambie. Tuna vita msiojua. Dunia imechosha watu. Huyu mzee alisema kitu kimoja mpaka nisikia jana, anasema alimjibu yule mama wa kuku yule. Akamwambia yule mama, mimi nilikuwa hapa niende India kutibiwa moyo, si ndio? Watu wamesha tiketi, wameshaandaa nini utania nini. Nikaja kama kanisa yote ikashindwa, nikaja hapa nikapona. Kwani shida kanisa nalima. Upo mpaka hapo. Ndio haya. Wewe hata ungekufa kama huyu, yaani mali zako hata mwezi usingeisha. Zinarudi kule. Rudi ufahamu wake, rudi shule zake, nyota yake inairudisha. Achilia shule ufahamu. Achilia ufahamu, naona ufahamu. Tuambia Paulo, Mungu anapenda kushuka. Jina la Yesu. Narudisha ufahamu wake. Narudisha uelewa. Narudisha kuchangamka kwake. Natoa roho ya kupooza. Bwana Yesu jidhihirishe. Tembea njoo. Tembea. Tembea. Shusha mikono. Shusha. Amsha. Ashusha. Kwani hapa uko?
Baba.
Wewe nani?
Baba.
Anaitwa jina lako nani?
Paulo.
Paulo. Na wewe unaitwa nani?
Filipo.
Filipo nani?
Filipo Aela.
Haya. Wewe unafanya kazi gani?
Baba cha walimu.
Unaona unataka kuzuia tena. Unaona? Yaani huyu amefungwa. Kwa hiyo wanang'ang'ana kurudisha, maana anazidi kulalisha. Mwachie mikono. Shusha mikono yake. Shusha mikono yake. Shusha mikono yake. Mnanijua wazima. Nasema achia mikono yake.
Achia awe huru. Toa minyororo ya pumbavu zenu. Toa minyororo. Toa minyororo hii. Toa. Kuwa huru mwanangu. Yesu kwanza, dini baadaye. Yesu onekana. Baba. Aha. Nishukuru Mungu.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Kwani Bwana Paulo imetokea nini? Wewe unajua nini? Ha?
Asante Yesu.
Imetokea nini?
Nimepona.
Sawa. Paulo. Filipo. Nani jina lake? Filipo. Filipo.
Naam.
Imetokea nini? Aha. Ulipoingia kanisani ulikuwa unajisikiaje? Toka ulipoingia.
Kuingia nilikuwa najisikia mzito sasa
Kizito. Ukaanza kuumia zaidi.
kifuani, kichwa hapa
Kwa sababu ndio walipopiga. Fahamu sio wipo. Ndipo Mungu ananiambia gusa pale, pale anaanza kutoa vitu. Hebu tembea mpaka pale urudi. Tembea mpaka urudi.
sio vizuri.
Mwili wako sasa hivi ukoje na ulivyokuja?
Sasa hivi naona afadhali kichwa, naona sasa hivi chepesi zaidi.
Kwa kipindi unakuja kichwa chako kilikuwa kizito sana au ilikuwaje?
Kizito sana huko
Sehemu gani?
hapa, sasa huku nyuma
Okay.
Kwa muda gani?
na hapa,
Hicho kichwa kimekuwa kizito kwa muda gani?
yani karibu miaka mingi sana tokea nilipokuwa naumwa, yani kichwa kinakuwa kizito mno.
Miaka.
Katibu, muulize, kwa hiyo ina maana umo miaka yote. Kwa hiyo miaka yote kinakuwa kizito.
Yani tokea nilipoanza kuugua inakuwa kizito sana, hata uwezo wa kufikiri unakuwa mdogo mno.
Kichwa kawa kizito. Makofi kwa Mungu. Haleluya. Sasa watu wa mitaani, sisi wa kanisa hili, ndio maana yake hiyo, inatufundisha kwamba Mungu wetu sisi yuko pamoja. Kwa picha hizi tunakubali sisi, nyinyi hamtakubali. Na ndio mzee Ndio bwana tunasema noyanga Yesu kutoka kwa hii ukikataa Yesu itakuwa shauri yako.
Amina.
Picha kama hizi shauri. Ndio basi tunasema noyanga Yesu kutwa wo wano rubamba.